Gilly Bonny Online TV.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina anaitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mzalendo ama niseme ni mchambuzi mdogo tu wa masuala ya kisiasa, ila sasa hivi nimekaa kama mzalendo, pia ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Na lengo la kuja kukaa hapa siko peke yangu, niko na mwenzangu mjumbe, yeye anatokea huko huko Kigamboni Forum kwenye taasisi yetu, pia yuko kwenye taasisi nyingine, taasisi ya Amani. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni jambo muhimu sana, ndio maana tumeamua kuja kukaa mtusikilize wa Tanzania. Kwanza, kitu kikuu kabisa kiini kilichotuleta ni sakata hili la bandari. Limetulazimisha tunyanyuke, tuje tuzungumze na Watanzania. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama fulani, ama tuzungumze tu chama kimoja tu ndio kinasumbua. Eti chama nasema baadhi ya viongozi wao wapo kama wana mdudu wa sikio. Nimezungumza siku kadhaa zilizopita. Kwa nini nazungumza hivi? Tuliona mnamo mwezi mmoja uliopita waziri mkuu aliweza kutoa ufafanuzi kuhusu sakata hili la bandari. Akazungumza kama kuna mtu yoyote ambaye anaona mkataba huu una changamoto, basi walete mapendekezo tuweze kurekebisha pale kwenye tatizo. Tukirudi nyuma kabla ya mazungumzo ya waziri mkuu, tuliweza kuwasikia viongozi wa vyama wa chama cha upinzani, ama niseme wa vyama vya upinzani, akiwemo Zitto Kabwe, akiwemo mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo Mbowe. Walisema tunahitaji serikali ifanye marekebisho ya mkataba huu. Na ni kweli. Baada ya maoni yao serikali ikaona kwa sababu hawa ni Watanzania, hawa ni waelewa, wote ni kitu kimoja na lengo wote tuwe na maendeleo kwenye taifa letu. Serikali ikalipokea jambo likasema hakuna tatizo. Waziri mkuu ndo akasimama akazungumza ile kauli kwamba mwenye maoni yoyote aje. Na kuna baadhi ya wanasheria uchwara nao walitoa, maana na wengine hawajaqualify kuwa wanasheria. Na tushapata details zao na majina yao tunayo. Ila hatujaja kutajana majina. Shanifahamu, kuna baadhi ya wanasheria walijiingiza, hawajaqualify hata kwenye taasisi yenyewe inayodili ama kuwasimamia wanasheria, wengine hawatambuliki. Hatutaki na sio mada yetu. Hataki kuyazungumza na sio mada yetu. Kwa nini nimeyazungumza? Na wao walisema hivi vitu vifanyeje, virekebishwe. Ni kweli. Baada ya kauli ya waziri mkuu, mimi nilitegemea kwa watu ambao tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, tulitegemea hao watu wachukue maoni hayo ama waishie hapo, ama kusema kutoa maoni yao waishie hapo tuseme. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, huyu kijana mwenzangu namfahamu sana, alikuwa rafiki yangu, naweza nikasema ni rafiki yangu, Lusako, Alphonse Lusako. Nimefanya naye sana vipindi vingi sana, ni mtu ambaye namfahamu na ninaijua mihemko yake. Alichonishangaza kwenda Mbeya huko aliko kwenda kufungua kesi eti dhidi ya DP World. Hivi kweli kwenye mtu mwenye akili timamu, waziri mkuu kazungumza nini? Alafu huyu naye anazungumza nini? Serikali imetoa nafasi, kama kuna sehemu kuna changamoto, mje tukae chini turekebishe. Wewe unaenda kufungua kesi ya nini? Sijakaa hapa mimi sio musiba, kwanza niwaambie hicho kitu. Maana watu wengine wanasema Katumo huenda ni musiba. Mimi sio musiba, mimi naitwa Bwana Ahmed Kombo. Wanasema eti Mzanzibari. Ah, sawa, mimi ni Mzanzibari ndio, kwani uongo? Mimi siwezi kukataa kwetu, mimi ni Mzanzibari na sijakaa kutetea kwa maana kwa Dr. Samia kwa sababu ni Mzanzibari na mimi nimekuja kukaa hapa nimtetee Dr. Samia, hapana. Hata kipindi cha Magufuli kuna mambo nilikuwa nayazungumza. Ila nilikuwa sisikiki kwa sababu musiba alikuwa ameniziba. Unazungumza uwazi. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja ya msingi, hoja ya msingi ni kwamba wale walioenda kufungua kesi, mimi ninawataka, siwaombi. Ninawataka waende wenyewe wakafute hizo kesi. Mtaniuliza kwa sababu gani? Najua upo mnaonitukana. Unajua siku zote ukifanya jambo la msingi watu wanakuona kama wewe ni punguani. Ukifanya jambo la msingi wanakuona kama wewe hauna akili. Ila ninawaambia uwazi, waliofungua kesi kwanza nawataka wakafute kesi yao, si waombi. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Sijakaa kwa niaba sio Tanganyika peke yake hapa, nimekaa kwa ujumla.
Ninawataka wakafute kesi yao kwa sababu kesi yao haina mantiki yoyote. Zaidi ni kututia chuki wananchi, tuchukiane wenyewe kwa wenyewe. Siasa kipindi cha Magufuli aliweza kuwazini kija hao wanasheria baadhi yao. Kipindi cha Magufuli walikuwa hawawezi kunyanyua mdomo ama kuzungumza chochote. Msiulaumu, msije mkayalaumu maamuzi yatakayokuja baadaye, baada ya kuona watawala waliokuwepo sasa hivi wanapandwa vichwani. Kwa hiyo wanasheria, natoa agizo, hili ni agizo. Nendeni mkafute mara moja hizo kesi zenu. Hatutaki usumbufu, hatutaki ujinga, hatutaki upuuzi wa aina yoyote. Liacheni jambo la bandari liende. Liacheni liende. Sisi ni Watanzania, tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu. Nyinyi mmeshakula, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ni mtu mdogo mmoja tu hapo ndo ambaye naweza ukasema ni kijana mwenzangu wewe Lusako. Na Lusako na imani kafanya hivi vitu kwa shinikizo la watu. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina, ni kiongozi wa dini, anasema wazi kapewa kiasi cha fedha kwenda kwenye mkutano wa CHADEMA. Kasema wazi kabisa, kapewa kiasi cha fedha, amekwenda kwenye mkutano wa CHADEMA, lengo akaponda CCM, baada ya muda fulani ataondoka. Hizo taarifa mimi ninazo. Msifike kama mimi sijui, hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo nasema asilimia kubwa, kuna mzee mmoja, mzee hata aibu, angalia mwisho wako, mwisho wako. Umauti hauna mwisho sawa, lakini tunaambiwa fainali uzeeni. Wewe mimi nakushangaa wewe mzee unaenda kuhangaika mahakamani. Baada ya kuhangaikia wajukuu zako kawasomesha, unaenda kuhangaika mahakamani, unaenda kuhangaika kwenye hoja ambayo haina mantiki yoyote. Serikali imeshatoa ufafanuzi tayari. Kwa hiyo niwatake nyinyi mliofungua kesi, acheni mara moja. Nikitoka katika upande huu unakuja katika upande mwingine. Eti wanajiita wanasiasa, wakati wakishatifua tu baada ya wiki mbili tu wanakimbia. Tundu Lissu. Tundu Lissu, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mwanasiasa nguli, naelewa sheria, unajua sheria, ila unazidi kulipotosha taifa. Ikiwezekana rudi kwenye hotuba, nitakuja leo kwa Mbowe. Rudi kwenye hotuba aliyotoa Mbowe Mwanza. Na Mbowe naye naweza nikasema naye anaingia kwenye kundi la wanafiki. Sisemi ni mnafiki, ila anajaribu kuingia kwenye kundi la wanafiki. Kwanza nimalizane na Tundu Lissu. Tundu Lissu, angalia wema uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe umepigwa tu risasi. Mtu wa kwanza, kiongozi mkubwa ni Samia ndio aliyekuja kukuangalia. Nani mwingine? Nitajie ni nani mwingine? Marehemu nani tuseme, sisi tunamuita tuseme kwa ni Bopari tuseme, sio Bopari, nani huyo? Turki alitoa ndege yake, helikopta yake tunajua, akakupeleka, ukapelekwa kwenda kutibiwa. Lakini kiongozi namba moja aliyekuja kukutizama na kukujulia hali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tundu kama nchi, Tundu Lissu ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hakuna hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusii rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulivyokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, lilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Ukadai gari lako, ukafanyiwa utaratibu na gari ukaipata, gari yako ukaipata. Nini shida Tundu Lissu? Nasema kuna baadhi ya viongozi wana mdudu wa siku, na watu wengine wanajua hichi ninachokifanya ni kibaya, ili wanaziba tu akili. So ninachokuambia Tundu Lissu, unapaswa jitafakari kama binadamu. Kama umeshindwa kumshukuru binadamu, hata aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru. Nasema wazi, aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru kwa sababu binadamu aliyokutendea wema kwa muda mchache umeshindwa kumshukuru, utamshukuru Mungu aliyekuumba? Niseme Tundu Lissu, unapaswa jitafakari. Wewe ni mwanasheria nguli, ni mtu ambaye una akili timamu, unatambua nini unafanya. Acha kupotosha Watanzania. Tumekuchoka, tunakwambia kweli Tundu Lissu, tumekuchoka. Hatutaki siasa zako za uongo. Wewe na mwenyekiti wako. Tena mwenyekiti wako mimi naweza nikasema Mbowe, sitaki nikutie kwenye kundi la wanafiki. Wewe ndio ulienda mikono nyuma, tuna klipu zako, unaenda Ikulu mikono nyuma. Unaenda kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais wewe. Nina imani ni hivyo. Ukabembeleza swala la maridhiano, ni wewe ulibembeleza. Na Dr. Samia kuona kwa sababu yeye ni kiongozi kati ya viongozi wa kuigwa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan akaona jambo la maridhiano ni jambo jema. Leo hii wewe unakuja kukiuka yale maridhiano ambayo tuliingia. Mimi niseme tu kwamba Mbowe na Tundu Lissu, Tundu Lissu kwanza waombe radhi wa Tanzania. Na kuomba Tundu Lissu waombe radhi wa Tanzania. Sitaki nizungumze upate neno yetu la kunipelekea mahakamani.
Mimi ukinipeleka mahakamani sawa, haina shida, ila ninakwambia nazungumza kwa niaba ya Tanzania. Hatutaki ujinga, hatutaki upuzi, hatutaki ujinga wa aina yoyote. Acheni sakata la bandari liendelee. Fursa mshapewa. Nini tatizo? Mngekuwa mnatumia akili time nyingine, mngefikiria kwa kuwa tumepewa nafasi tayari, cha kukifanya hapa ni kitu kimoja tu, tuambie wananchi kwa CCM ama serikali imepokea mawazo yetu kwenda kurekebisha mchakato huu wa bandari. Baada ya hapo mngepata nafasi hata 2020 na ngapi? 20 kuanzia 24 25 kwenye kampeni mngepata. Sasa hivi niwaambie ukweli, kwenye hoja, yani kwenye kampeni hamuna neno la kulisema, kwa sababu mna kawaida ya kuleta neno moja baada ya moja. Issue hii ya DP World, issue ya DP World inakuja kukomboa maisha yetu sisi. Mimi ukiniangalia hapa sina hata baskeli. Mimi hapa nilipo sina hata baskeli. Nategemea mwekezaji aje Tanzania. Akisha kuja mwekezaji Tanzania, angalau na mimi huenda tutapata ajira na wenzangu waliokuwa nyuma au Watanzania kwa ujumla tupate ajira. Watu Tundu Lissu mna
Naitwa Ibrahim Hamis Sadiki, ni Mtanzania kiufupi yani. Mimi leo na mada tofauti kidogo na huyu mama anayejiita mwanaharakati wa kike, katumia lugha hiyo, Mama Anna Tibaijuka. Ni mama mmoja wa ajabu sana. Yeye kasema kama ni mwanaharakati wa kike, lakini siwezi nikamtunga kwa sababu ni mama au ni mwanamke, lakini kuna vitu lazima anapozungumza ajitafakari, halafu ajitathmini. Kwa nini nasema hivyo? Mama Anna Tibaijuka ni mtu mmoja ambaye kuwa ndio alio Kigamboni, aliiua Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio aliyenyima uhuru Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio kifupi ndio aliyenyima maendeleo Kigamboni. Kwa nini nasema hivi? Alikuja na mpango wake ule wa Kigamboni, New City Kigamboni. Akawalaghai watu wenye mashamba, wenye majumba, maendeleo akasimama. Yaani kwa mpango wake tu wa ujanja ujanja. Sasa wewe unapojiita mwanaharakati wa kike, halafu huku nyuma Kigamboni umeiua, yaani umeididimiza kimaendeleo. Mpaka leo watu maendeleo Kigamboni, baadhi ya watu wengine wamekufa maendeleo, yaani hakuna. Halafu eti unajiita mwanaharakati wa kike. Mwanaharakati gani? Ulikuwa huna huruma wewe. Ulikuja ukanyima watu maendeleo, Mama Anna Tibaijuka. Uliharibia tu maisha Kigamboni wewe. Mpaka leo watu hawasahau vitu vile vifanya Kigamboni. Watu wanalia mashamba uliofanya ujanja, mashamba ukaharibu mashamba, ukasema eti eka milioni 60. Heka moja. Heka moja. Mipango mingi mpaka wanajeshi wastaafu wakaingilia kati. Kwa ajili ya nini? Kigamboni kuigomboa. Halafu unasema mwanaharakati. Kwa nini uko nyuma ulikuwa sio mwanaharakati, ukoje mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais? Yaani hili limekuja baada ya Mama Tibaijuka kunyimwa nafasi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio sasa anakuja yale maneno ya chuki, ya uhasama, ya uadui, kwa sababu ni uadui huu. Halafu hata hajielewi. Sijui usomi wake sio kasomea wapi. Unajua kuna watu mmoja kwa msomi, lakini kile ulichokisoma ukiwa ukijua unasomea nini. Sasa unapojiita wewe mwanaharakati wa kike hali huku nyuma ushawaharibia tu maisha yao. Mimi nakushangaa sana mama wewe. Yaani sikuelewi. Kuna mama anakuwa na huruma, lakini mama wewe huruma wewe huna. Hauna huruma. Ni utapeli ulikuja kutufanya Kigamboni. Ni wizi ulikuja kutufanya Kigamboni. Halafu leo unasema eti mwanaharakati. Mwanaharakati wewe ulokuja Kigamboni ukaiharibia kila kitu, miundombinu mpaka leo Kigamboni, yani haieleweki. Ni wewe. Chengine kipi unachokizungumza? Unakusema eti DP World eti jizi kalileta nani? Hasa mwizi ulikuwa wewe, maana Tibaijuka. Unataka kutibia Kigamboni yetu. Hey, kwa sababu unasema nini sasa? Kama ni DP World ni watu washazungumza vitu vingi tu, mwenzako washazungumza. Unasema eti jizi limekuja wapi? Limetokea wapi? Wewe hujui lilipotokea. Kama ni wizi ulianza kwanza wewe kuhusu Kigamboni. Yaani hata la msingi hauna neno la kuzungumza. Yaani halina mashiko unalolizungumza kwa sababu ushaharibu huko nyuma.
Yaani mimi kiufupi naona bora kwanza utulie. Kama nafasi ya uwekezaji ya uteuliwa na rais, rais usimlazimishe. Yaani kama unalazimisha rais niteue, nikusemee. Ulishinda hapo nyuma kumsemea, hujamsemea sasa hivi. Acha mambo yako, fanya mambo yako. Jitambue, ujiheshimu tukuheshimu. Hujiheshimu, mtu atakushia heshima. Mimi sina mengi isipokuwa namdai tu mamangu ajiheshimu. Mheshimiwa Rais, fanya kazi, tuko nyuma yako. Kiufupi wa Tanzania tunakupenda. Asanteni maandishi.
Jamani, kuna tangazo tu hapa. Unataka